Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha sita na unatarajia kwenda chuo kikuu? Au wewe ni mzazi na una mtoto ambaye amehitimu kidato cha sita na anatarajia kupanda ngazi ya elimu katika ngazi ya chuo kikuu? Au basi wewe una marafiki, ndugu, jamaa na wote wanaokuzunguka ambao wamehitimu kidato cha sita na wanatarajia kwenda chuo kikuu? Au aidha haufahamu zaidi kuhusu maisha ya chuo kikuu ama matakwa ya mwanafunzi kwenda ngazi ya chuo kikuu. Gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayotokea na vitatokea vitufe vyenye maneno vitatu. Kisha chagua kitufe cha kwanza chenye maneno yanayosomeka kama all notifications. Hapo utaweza kufahamu zaidi na kufahamu yote matakwa ama uhalisia wa maisha ya chuo kikuu kwa kutazama videos katika chaneli hii zisizopungua 8.
Baada ya kukamilisha zoezi la kuchaguliwa kwenda vyuoni na zoezi la usajili chuoni, baadhi ya wanachuo hushawishika kuhama chuo au kuhama kozi ama masomo ya shahada ndani ya chuo husika. Sababu hizo ni kama ifuatavyo. Tukianza na sababu za kuhama chuo. Mtu anaweza kuhama chuo kwa sababu zifuatazo. Moja, mabadiliko ya kijiografia ama hali ya hewa katika mazingira ya chuo husika, na hii inaweza kutokana na kwamba mtu alifika chuoni bila kuulizia uhalisia ama wa mazingira ya chuo husika. Kitu cha pili ama sababu ya pili, kupata chuo kingine chenye kutoa kozi ama masomo mtu apendayo. Yawezekana TCU wanatambua kwamba umechaguliwa zaidi ya chuo kimoja, lakini hukutumia message ya kuconfirm ama kusakinisha chuo gani unaenda, basi unajikuta una nafasi ya kwenda hata chuo kingine unachotaka. Lakini sasa hapa umeshakamilisha usajili, kidogo inakuwa changamoto kwa sababu unakuwa unafahamika kama wewe ni mwanachuo wa chuo fulani ama chuo husika ambacho umekamilishia usajili. Sababu ya tatu, kukataliwa kubadili kozi ama masomo ya shahada ya kwanza. Sasa iwapo mtu anajeuri ama anafahamu kabisa kwamba kuna chuo kingine ambacho anaweza kaenda na haja confirm ama kusakinisha chuo husika kutoka TCU, bado nakuwa na ile shauku ama anaweza kuwa na nafasi ya kwenda chuo kingine. Hali kama hii inatokana na kwamba mtu anajikuta aliomba chuo ambacho hajadhamiria ama aliomba kozi ambazo hajadhamiria. Unakuta mtu ametanguliza kozi ambazo hazipendi ili mradi tu afike chuoni, halafu eti atabadilisha. Sasa anaanza kukutana na changamoto namna hiyo. Kwa mtu anajikuta anashawishika kuhama chuo. Tuangazie sababu ya mtu kuhama kozi ama masomo ya shahada ya kwanza ndani ya chuo husika. Sababu ya kwanza ni kutopenda kozi uliochaguliwa. Lakini sababu ya pili ni kuwa na kigezo cha kusoma kozi nyingine ndani ya chuo kulingana na vigezo vya TCU. Lakini pia kuna mitazamo ama misukumo ya wanachuo au watu wengine unaowafahamu. Kuna watu wanajikuta wakiwasukuma ama kuwa na mitazamo hasi kuhusu kozi mbalimbali, na hivyo basi kujikuta unakerwa na hivyo kuhitaji kubadilisha kozi hiyo ili mradi tu una vigezo vya kwenda kusomea kozi nyingine. Sasa twende kwenye dhamira kuu ya video hii ambapo ni kuelezea madhara ya kuhama chuo kimoja kwenda kingine ama kubadilisha kozi ama masomo ya shahada ndani ya chuo fulani. Madhara ya kwanza ama madhara kabisa ya kwanza ni kwamba unagharimika kulipa fedha isiyorudishwa iwapo haitowezekana. Unapotaka kuhama kozi ama masomo ya shahada ya kwanza ndani ya chuo, unapaswa kulipa fedha ambayo si chini ya 50,000, lakini pia gharama hizi huongezeka kulingana na matakwa ya chuo. Fedha hii hairudishwi iwapo hautafanikiwa katika zoezi zima la kubadilisha kozi ndani ya chuo ama iwapo hautafanikiwa kubadilisha chuo. Sababu ya pili ama madhara ya pili, majibu ya kuhama kozi ama kuhama chuo huchukua muda mrefu, kwa sababu huenda kuchakatwa na TCU na kuangalia kama unakidhi vigezo vya kuhama.
na kuangalia vigezo vingine vyovyote ambavyo wanavitumia kwa ajili ya mtu kuhama kozi ama kuhama chuo. Basi hiyo inachukua muda, na hivyo basi kujikuta wewe unaendelea kusoma bila uhakika. Yaani utajikuta unaendelea kusomea kitu ambacho huna uhakika nacho, unajiuliza, je, nitahama chuo ama nitahama kozi au la? Lakini wakati wote unapaswa kuendelea kusoma kile kitu ambacho umesajiliwa. Sababu ya tatu ama madhara ya tatu ni usumbufu mwingi sana. Mfano, kuzunguka ofisi kuu na ndogo na viongozi husika wa idara ama vitengo ndani ya chuo. Kukamilisha zoezi la usajili ni kitu cha kingine, na zoezi la kuhama kozi ama chuo ni zoezi lingine tofauti kabisa, ambapo hapo unapaswa kuzungukia ofisi hadi ofisi ili kuweza kubadilisha kila kitu ambacho umesajili. Maana usajili wako unakutambua wewe kama ni mhusika wa kozi fulani, lakini sasa unapotaka kubadilisha inapaswa uzungukie kila ofisi, aidha ndogo ama kubwa, ili kuhakikisha unabadilisha data zako ambazo zimeshaseviwa katika chuo chako hicho ambacho unakuwa umeshachaguliwa. Lakini pia unapaswa kuonana na viongozi ili waweze kupatia maelekezo. Sasa unakuta viongozi wengine hawapo kwa muda huo, wengine wako safarini, wengine wako katika majukumu yao. Kwa hiyo unapaswa kukaa unazunguka kuhakikisha kwamba utawapata bila uhakika. Sababu ya nne ama madhara ya nne, utapata changamoto kubadili taarifa zako kutoka kwenda HESLB, ambapo unapaswa kutuma taarifa zako HESLB ili waweze kutumia mkopo kulingana na kozi yako na usajili wako. Sasa iwapo unafahamika kwamba umechagua kozi fulani, mkopo unatumwa kulingana na ndaki ambayo umechaguliwa na kulingana na kozi unayoisoma. Sasa iwapo umebadilisha kozi, itakupaswa uzunguke ama uende kufata taratibu zote chuoni na kutoa maelezo ya kuwa wewe umebadilisha kozi yako, na hivyo basi HESLB waweze kubadilisha data zao kukuhusu wewe ili waweze kuwa wanatuma kila kitu kuhusiana na kozi uliomo kwa sasa, kwa sababu fedha ama ada hubadilika kulingana na kozi mtu anayoisomea. Lakini iwapo umebadilisha chuo, mkopo mwanzoni utaonekana ama utakuwa ukitumwa katika chuo cha awali, hivyo itakugharimu kwamba ufanye taratibu za kutembelea uongozi wa chuo kipya na hata chuo cha awali ili uweze kubadilisha nyaraka na kuhamisha nyaraka zote kutoka chuo kimoja kwenda chuo ambacho upo sasa, na HESLB iweze kutambua, kitu ambacho hakichukui muda mfupi tu. Madhara ya tano, hata ukifanikiwa kubadili aidha ni kozi ama kubadilisha chuo, utakuta wengine wako mbele sana, hivyo kujikuta unapata changamoto kusoma kwa kasi zaidi na kwa ziada ili kuwafikia wenzako. Ikumbuke kwamba chuo kikuu hakuna mtaala, sio kwamba kila chuo kinapaswa kufundishwa kitu fulani, bali ufundishwaji wa chuo kikuu hutegemea na walimu na hutegemea na hali ya kitaaluma inayotarajiwa na chuo husika. Sasa yamkini ukakuta chuo fulani kinafundisha sana na hivyo kujikuta basi watu wameshafika mbele sana ndani ya muda mfupi, na unakuta wewe ulikuwa katika chuo ambacho labda kidogo kasi ya ufundishaji ilikuwa chini kulinganisha na chuo kipya. Hivyo basi utajikuta wewe uko nyuma na unapaswa kwenda kusoma upya na kwa kasi zaidi ili kuweza kuwafikia. Na ikumbuke kwamba walimu hawafanani na kila mtu ama kila mwalimu hutoa mtihani kulingana na matakwa ya kile alichokifundisha ili kupima kile alichokifundisha ama kile anachoamini yeye kwake yeye kitakuwa ni sahihi kumpima mwanafunzi. Namba 6, usipofanikiwa, muda wa mahangaiko na pesa vitapotea bure. Kama nilivyotangulia kusema kwamba utapaswa kulipa ili kuweza kuanza mchakato wa kuhama chuo ama kuhama kozi. Basi iwapo shughuli zote ama mchakato mzima umekwama, fedha hiyo hairudishwi kamwe, bali hii itakuwa ni hasara kwako. Utakaa hivyo hivyo bila kuwa na pesa hiyo, ambapo ungetumia kwa ajili ya matumizi mengine ya kujikimu. Angalizo kubwa, kuwa makini sana unapoomba vyuo na unapochagua kozi ili kuhakikisha kwamba unaepuka changamoto za kuanza kubadilisha kozi ama kuchagua vyuo. Ndio maana nikatoa video ya maelekezo kuhusiana na namna gani uchague vyuo na namna gani uchague kozi Ama namna gani uconfirm ama kusakinisha chuo husika iwapo umetumia codes ama message yenye mkebe kutoka TCU kwa wale wanaochaguliwa zaidi ya chuo kimoja. Changamoto kubwa itakuwa kwenye kuhamisha data zako za HESLB ili kuzihamisha kwenye kozi ama chuo husika. Ndugu yangu, maisha ya chuo bila mkopo ni changamoto sana iwapo na nyumbani uwezo kiuchumi kidogo hauko vizuri. Unaweza kujuta sana kuwa chuo kikuu kwa hali ya ukwasi itakayokukumba, na wakati huo unaona wengine wanafurahia kutumia fedha, hawana changamoto ya fedha kwa sababu tayari ni wanufaika wa mkopo wa chuo kikuu. Video inayofuata inaenda kuelezea changamoto ama vitu vinavyopaswa kuzingatiwa wakati wa kuwasili chuoni na umuhimu wa kufika chuoni. Dhamira kuu katika video hii inayofuata itakuwa ni kwa ajili ya kuelezea umuhimu ama changamoto zinazoweza kujitokeza wakati wa kuwasili chuoni na wakati wa kukamilisha usajili. Lakini pia tutafahamu umuhimu wa kuwasili chuoni mapema na kwa namna gani inaweza kuathiri mwenendo wako kimasomo uanzapo masomo chuo kikuu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Iwapo una swali lolote uliza hapo chini katika sehemu ya comments, nami nitakujibu ndani ya muda mfupi tu iwapo nitaona comment yako ndani ya muda punde tu.